Gani mwanamke? Eh? Mambo gani ya kupigana pigana wewe? Unamwagiana maunga. Ndio nini? Una mapepo wewe? Eh?
Wewe mwanaume wewe, unajifanya kidume sana wewe. Nimekwambia nitakuonyesha sasa hivi. Nitakuonyesha wewe. Wewe unajifanya sana wewe.
Hivi huyu Hansi ameanza lini haya mambo? Kwa nini Hansi aume na asiniambie? Kama Hansi alijikwaa tu kidole akaniambia, Manumbu, nimejikwaa, nifanyaje? Sembuzi ya madawa, anaenda kukusanya madawa yote yale. Mpango wa Hansi ni kuchomoa mimba ya yule binti. Hapana, Manumbu, usiruhusu. Huku hakufai tena kwenda huku. Ngoja nirudi Femi. Femi.
Huu ndio upendo ambao umeniahidi.
Sasa hili swala la upendo na swala la wewe kutoa mimba vinaingilianaje hapa kwenye mada? Swala la upendo liko tofauti na swala la mimba liko tofauti. Tunachokijadili hapa mimi na wewe ni swala la wewe kutoa mimba. Alafu najua wewe mpaka nikupige makofi ndio utanielewa kwamba naongelea kitu gani. Unataka nifikie huko? Eh? Mpaka nikupige misahara kwanza ndo ukae vizuri, akili yako ikae vizuri, ijue nazungumzia kitu gani. Nimesema kwamba hiyo mimba iliyoko kwenye tumbo lako, nitakapoondoka, nitakapofungasha spoku zangu kuondoka hapa, nikarudi, hiyo mimba itoke.
Mume wangu, sijawahi kukupinga kwa lolote lile toka tunaanza maisha yetu. Nimesikiliza kila unachokifanya, lakini hili ambalo unaniambia nilifanye leo, naomba utafakari kwa makini. Angalia faida yake iko wapi na hasara yake iko wapi.
Hebu usinifundishe mimi masuala ya faida zake na hasara zake. Nishakwambia kwamba hiyo mimba inatakiwa itoke. Kwani wewe mbona kichwa chako ni kigumu sana kunielewa wewe? Shida yako nini? Nimesema kwamba hiyo mimba itoke.
Nakuuliza, kosa langu ni nini? Nini nimekukosea mume wangu?
Yaani wewe ongea, jitie huruma, lia utakavyo, ukitaka talia hata machozi au ujaze beseni. Lia.
Ndio maana ukamtuma mwanamke wako aje hapa kuletea hizi habari, si ndio? Yaani umemtuma mara yako aje hapa kuniambia hizo habari. Sasa ndo naamini. Kwa sababu na wewe umekuja unanipa habari hizo hizo. Si ndio? Nipige. Nipige niue anga. Nakuuliza, kosa langu ni nini? Nini nimekukosea mume wangu?
Nitakaporudi hapa, hiyo mimba itoke.
Thamani yangu sina tena ndani, si ndio Hans? Hans, mimi ni mke wako.
Nimesema kwamba nitakaporudi nyumbani hapa.
Naamini kweli kweli unihitaji.
Mimi nasema mimba itoke hiyo. Hata ulie machozi ya damu, hiyo mimba lazima itoke.
Wewe tena, nini kimekurudisha hapa?
Femi, nisikilize. Sijaja hapa tugombane. Nataka unisikilize mimi tu. Sawa? Kwanza nijibu, unaumwa?
Siumwi.
Mume wako Hansi na yeye anaumwa.
Wewe mambo ya familia yangu yanakuhusu nini? Haya, haumwi. Sema kilichokuleta.
Sasa kama wewe humwi wala Hansi haumwi, kuna kitu kinanichanganya. Nimemwona leo Hansi kwa majicho yangu haya mawili anaingia duka la dawa, na alipotoka alikuwa na lirundo la madawa. Nikajiuliza, kwani Femi anaumwa au yeye Hansi mwenyewe? Lakini hajawahi kuumwa, asiniambie. Sawa, nisikilize, kama wewe humwi wala Hansi haumwi, kwa makini na mume wako, si mtu mzuri. Nakueleza, haijalishi hiyo mimba ni ya kwangu au ni ya kwake, lakini Hansi sio mtu mzuri, kwa naye makini. Nakwambia, ukipuuza utanikumbuka wewe. Naondoka, shauri lako.
Ni nani aliyokuambia ufungashe hizo ngariba zako na kwenda nyumbani kwangu? Na ni nani aliyekuelekeza nyumbani kwangu na kati mimi sijawahi kupeleka nyumbani kwangu? Ni kitu gani kimekutuma kwenda nyumbani kwangu?
Sikia bibi. Mbona ni mbali? Lengo langu mimi nikusaidie, yaani naona uko sawa kabisa, yaani uko sawa.
Lengo langu ni kukusaidia tu wewe, naona uko sawa. Mimi nilikutuma uende nyumbani kwangu? Hata katika kumbukumbu zangu za mwisho sijawahi kukaa nikakwambia kwamba Tamari, nenda nyumbani kwangu kaongea na mke wangu kwamba kuhusu hii mimba inabidi uitoe. Kumbukumbu zangu hazinipi hivyo. Hivi wewe jini mchepuko una shida gani wewe? Eh? Una shida gani na ndoa yangu wewe? Wewe utabaki kuwa ni mchepuko tu. Huwezi ukajilinganisha na mke wangu. Umewashwa nini wewe? Eh? Kilikuwasha nini? Pilipili gani imekuwasha wewe? Kwa nini? Sikia. Yule ni mke wangu, hatabaki kuwa ni mke wangu tu. Na wewe ni mchepuko, utabaki kuwa ni mchepuko tu. Wacha kujiingiza kwenye masuala ya familia yangu. Hivi nyinyi majini mchepuko mnakuwa vipi nyie? Eh? Mna tatizo gani nyinyi majini mchepuko nyie? Sikia. Usiharibu familia yangu. Usiharibu familia yangu. Umenielewa vizuri eh? Wakati mwingine nitakaporudi tena hapa sitokuja kama hivi. Wala hatutaongea kama nilivyoongea hivi mimi na wewe. Umenielewa vizuri? Sitaongea hivi. Kaa mbali na mke wangu. Stay away from my family. Umenielewa vizuri?
Hii dunia usimwamini mtu ambaye ni rafiki yako. Najua hujanielewa, ila nimekutana na vitu vya ajabu sana sana.
Vitu gani hivyo? Mbona unanitisha Manumbu? Niambie vitu gani hivyo umekutana navyo leo?
Nisikilize, kwa vitu nilivyokutana navyo leo nimejifunza. Nakwambia hivi, sikuachi na sintakuacha. Yaani mimi na wewe tu. Nikele nifanyaje, lakini sikuachi ngo, kwa sababu ila jua tu ni kuna sababu.
Unajua Manumbu leo unanifurahisha afu sikuelewi. Yaani kwamba uniache kwamba ni mambo uliyokutana nayo huko nje ndio yanakufanya usiniache au na yako tu yamekubadilisha? Maana sikuelewi mwenzangu leo.
Yaani ni hivi mke wangu niliyokutana nayo leo ni ajabu, alafu sio ya kucheka, lakini nacheka kwa sababu unajua bana ni utamu wangu.
Wow, nilitaka kushangaa niwache bigiji kwa karanga za kuonjesha.
Subutu.
Ah, hapa ndo ushafika, yaani huwezi ukatoboa.
Acha we. Sasa ngoja kwanza, nimeshafika eh?
I love you. I love you. Mke wangu, I'm so sorry. Nisamehe sana, nimekuuzi, nimekukosea, Nimefanya kila aina ya matukio kukuumiza. Na mimi kama mume wako sina budi kuomba msamaha. Naomba unisamehe. Nimekaa nimewaza, nimefikiria, nimeona jambo ambalo nilikuwa nalifanya kwako wewe sio sahihi. Sio sahihi. Nimegundua mke wangu unanipenda sana na hauwezi kunichiti, hauwezi kunisaliti. Nimeligundua hilo. I'm so sorry my wife. I'm sorry.
Mume wangu, hata sijategemea kama kuna siku utakuja kuniambia maneno kama haya. Kutokana na hili, nashukuru sana kwa kutambua hayo. Na kuahidi nimekusamehe.
Kweli umenisamehe? Oh my God. Asante sana mke wangu, kiukweli najua ni mtu mwenye furaha sasa. Sasa usiku huu nahitaji mimi na wewe tu enjoy, tufungue ukurasa wetu mpya wa ndoa yangu mimi na wewe, kwa sababu ilikuwa na mikwaruzano kwaruzano hapo katikati. Kwa hiyo nataka nifute mikwaruzano yote ili tuweze kuanza upya kabisa mke wangu.
Usijali mume wangu.
Kwa hiyo
enjoy dunia yako hii.
Usiniambie. Kwa hiyo tukimaliza hapa kuenjoy, alafu kidogo tukatoleane kidogo uvivu hapo. Wazungu wanasema kutoleana mayonnaise. Si ndio eh? Wow, come on, my love. Okay, sasa unajua nini? Nimekuandalia zawadi nzuri. Zawadi ambayo itatufanya sasa wakati tunataka tujiburudishe hapa kwenye 6 kwa 5. Tunakunywa kidogo kinywaji, alafu baada ya hapo tunakwenda kwenye mambo yetu. Ili mtoto wetu akue. Okay. Sasa wait. Wait. Wait, wait, wait. Wait. Ta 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 ta. You know? Hatari. Hatari. Hebu acha kidogo. Kidogo. Kunywa kidogo. What's wrong, my love? What's wrong? Bado una hasira na mimi? Si umenisamehe?
Ndio kilichokufanya ubadilike sura, si ndio? Hichi ndio kilichokufanya ubadilike sura. Mume wangu.
Mke wangu. Lakini hakuna kitu. Hamna kitu, kitu nimefungua kabisa, kiko piwa hiki. Hakuna kitu hapa, hakuna kitu kibaya.
Una uhakika?
Ona. Nothing. Hakuna kitu. Uniamini mke wangu? Come on, why? Kwani unafanya hivyo? Eh? Hakuna kitu.
Ina maana kweli uko tayari?
Nipo tayari kwa kila kitu. Tunasherehekea, tunakunywa pamoja, tunaenjoy pamoja. Sawa sawa mama? Kwa hiyo Wakati wa kuenjoy na kusherehekea pamoja, okay? Yes, kwa hiyo mimi na wewe ni mke na mume, si ndio? Mke na mume, si ndio mke wangu? Penzi letu linakuwaje? Penzi letu linakuwaje? Okay. Kwa hiyo sasa tunakunywa, tuna enjoy hivyo. Sawa. Tuna enjoy. Kuna joto leo? Tunafurahi. Eh? Kunywa haraka. Hey.
Kunywa wewe. Kunywa na wewe. Unaniona mimi chizi, si ndio? Ndio maana ukaja umebadilika. Ndio alivyokufundisha mama yako, si ndio? Nimekosea nini Hansi? Niambie nilichokosea wewe kaka.
Yaani nimechukua muda sana, imenigharimu siku nzima. Siku nzima imenigharimu mimi kutengeneza hii surprise. Eh? Nije nikusurprise wewe mke wangu. Tusurprise hapa ndani. Halafu matokeo yako unakuja kufanya surprise inakuwa mbovu, inakuwa chafu kiasi hiki. Hivi kweli wewe kweli wa kuharibu surprise yangu, wewe kweli unakuja kuharibu surprise yangu? Unakuwa kuna wewe. Eh? Sawa. Sawa. Umeharibu surprise hii, imekufa. Kwa sababu umegundua nia yangu, si ndio? Eh? Ndio nia yangu kweli ilikuwa ni kuchopoa hicho kimjusi chako huko ndani. Nilikuwa nataka nikichopoe nikivuta kabisa. Yaani nivute, nilikuwa nasafisha kila kitu. Kwa kuwa umejua kila kitu. Sawa. Sasa nakuuliza. Nakuuliza. Hii ni mara ya mwisho. Sitoweza kurudia tena. Na utaona na udeudeli neno mara nyingine sitoweza. Unanipenda au unipendi? Nijibu. Femi, nakuuliza. Unanipenda au unipendi? Femi, nakuuliza unanipenda au unipendi?
Nakupenda mume wangu, lakini kwenye swala hili siwezi.
Ah, hauwezi, si ndio? Na ndani tena silali hapa.
Na usilale uone. Yaani mimba sitoi. Wewe ungetoka, ungetolewa wewe ungekwepo hapa. Yaani mwanaume ni kichaa.